Ile nataka kukaa tu hivi,
Tukaanza kusikia mtu analia kaka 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 kama unavyoliona pale, na mwenyewe haonekani mpaka sasa hivi.
nyuki sasa wakaanza kutoka.
Katika eneo linalojulikana kama Clock Tower Arusha ama mnara wa saa, leo kumetokea taharuki baada ya mti unaosemekana kuwa na nyuki wengi ndani yake kuanguka. Na taharuki hii haikuletwa na kuanguka kwa mti huu tu, bali baada ya mti huu kuanguka, watu walitimua mbio kukimbia nyuki hao wakali walioanza kushambulia wapita njia katika eneo hilo. Lakini pia mti huu umeangukia magari ya watu yaliyokuwa yamepaki katika eneo hilo, ambapo gari mojawapo limeharibika vibaya. Hawa hapa wananchi na wafanyabiashara waliokuwa karibu na eneo la tukio wakieleza nini kilichotokea.
Tumekaa asubuhi hapo chini ya mti, maana tunakaaga sometimes tunasoma magazeti. Lakini sasa tumekaa tukaanza kusikia mtu analia kaka kaka kaka. Kwa sasa kuangalia juu tunaona kama mtu anataka kushuka, kwa hiyo ikabidi tukimbie ili kuokoa maisha yetu. Na baada ya hapo imeanguka likaangukia gari, lakini mmoja hajaumia sana, mmoja ndo kama unavyoliona pale, na mwenyewe haonekani mpaka sasa hivi, alipaki saa 3 pale. Mpaka sasa hivi haonekani na sijui yuko wapi. Lakini tunachoshukuru ni kwamba hakuna mtu aliyepata madhara au mtu aliyeumia, kwa sababu tuli escape mapema sana. Yeah. Na pengine nyuki pia ndo kikwazo kikubwa, maana nyuki walikuwa ni wakubwa. Kazi zilisimama kwa muda kidogo kama masaa mawili hivi matatu. Na mpaka sasa hivi unavyoona pale mtu hajatolewa mpaka muda huu, watu wanaogopa nyuki. Ni ngumu kwenda kuangalia kwa sababu nyuki walikuwa wametanda kila mahali, alafu mpaka sasa hivi wana sehemu yao pale, wana shimo lao na kuna nyuki pale. Kwa hiyo ni ngumu kwenda kuangalia pale. Na ukipita kama vibaya vibaya, kama una marasha perfume, mpaka hawapatani na perfume kabisa. Kwa hiyo lazima wakufuate. Kwa hiyo watu wamekaa pembeni wanaangalia tu.
Mimi nimekuja tu hivi, panga kazi yangu vizuri, ile nataka kukaa tu hivi, ndio nikasikia sasa mti unaanguka. Ulivyoanza kuanguka sasa, ile tunakimbia hivi, ndio nyuki wakaanza, nyuki sasa wakaanza kutoka, kwa sababu nyuki si walikuwa wamejaa hapo, walitengeneza nyumba yao pale. Kwa hiyo sasa baada ya nyuki kuanza kusambaa, mimi nikakimbia, kila mtu akakimbia, ndio hivyo imeleta uharibifu. Nyuki baada ya kuanza kutoka, kwa sababu mimi kwanza sikuwa najua kama kuna nyuki hapo kwenye huo mti. So umeona? Kwa hiyo baada ya mti kuanguka, nyuki walivyoanza ndio tukaanza kukimbia. Kama mimi nimekimbia kabisa, nikajifungia kule chuo, lakini bado walinifuata. Kila mtu akawa amekimbia ovyo ovyo. Kwa hiyo mimi kweli huku nyuma sikujua nini kiliendelea baada ya kwenda kujifungia kule. Ila pia nashukuru Mungu kwa sababu tumeacha kazi na tumekuta ni salama.
Mti ulikuwa una kreki muda mrefu, na tulimwambia mwenyekiti wa mtaa huu kwamba mti una kreki unaweza kuangukia watu, akasema anafuatilia. Sasa hatujaona ukikatwa.